Loitoktok, karibuni, kutoka Nairobi, kutoka Ukambani kule Kithyoko, kutoka kule Kangundo, mumekaribishwa sana. Samburu, Narok, Kajiado Central, Kisii wako njiani, nimearifiwa hivyo. Wapi kwingine? Nyeri, Macharia uko wapi? Pastor Macharia. Amen. Simama tafadhali. Sema karibu. Huyo ndio mwenyeji wetu hapa na tunashukuru Mungu. Mwana asa karibu sana. Amen. Basi nataka kushukuru sana wa General Secretary pamoja na timu yake yote ya uongozi wa Healing Sanctuary na mama yetu Reverend Susan, watumishi wa Mungu. Nimekuwa nikiwaombea wiki hii yote nikitazamia na kwa moyo wa furaha kuwaona, na asanteni sana kwa sababu mmekuja. Amen. Kazi yangu kabla tujaingia kwa what we call business meeting, nataka niende tushiriki neno la Mungu. Sema neno la Mungu. Na hiyo ndio role yangu kubwa sana. Amen. Nilipokuwa Loitoktok last year, nilitoa unabii ya kwamba one of the twins watakuwa pastor, na sijui ni nani ndio pastor sasa. Yes, thank you so much. Na habari unafanya kazi nzuri sana kule Olmeuti. Bwana akubariki, endelea. Amen. Nataka tuende kwa neno la Mungu. Nataka nifundishe ujumbe kuhusu kujikubali. Sema kujikubali. Kufanya nini? Kujikubali. That's the message this morning. Kwa miaka chache nimekuwa mhubiri, nimekuja kujua kile sana kinaleta struggling au kung'ang'ana sana katika maisha ya mhuduma ni kujikubali. Praise the Lord. Unanielewa? Fanya nini? Kujikubali. As well, the assignment of our ministry, Jesus Healing Sanctuary, ni tatu. Sema tatu. Soul winning, ambayo inaunganishwa na Great Commission, raising leaders and church planting. Turudie tena, sema soul winning, raising leaders, church planting. Praise the Lord. Okay? Na katika hiyo miaka nimekuwa katika huduma, challenge kubwa sana katika leadership ni kiongozi aliyeitwa bali ameitwa. Amen. Na kazi hii ya mwito ina changamoto nyingi. Angalia mtu mwambie iko na majaribu mingi sana. A lot of challenges, a lot of temptation. Na huwezi faulu kuovercome na kutimiza mwito wako na assignment yako katika Mungu kama hujajikubali nimeitwa. Praise the Lord. Kuna tofauti ya kujua umeitwa na ninaweza kufanya. Watu wengi wanasema hata mimi ninaweza kufanya. Lakini wakati unasimama kwa kusema naweza kufanya na hujaamini umeitwa na umeitwa kwa huduma ambayo kuna changamoto, ni rahisi pale mbele ukakwame. Praise the Lord. Nanielewa hiyo? Kwa hivyo ni vizuri kujikubali ya kwamba umeitwa. Angalia mtu mwambie ujikubali ya kwamba umeitwa. Don't ever doubt yourself. Niliambia viongozi hapa Sunday, I was there one time. Nilikuwa pastor, nilikuwa mhubiri, lakini katika hali ile ya kuhubiri kuna viwango fulani vya mwito sikuwa nimeelewa. Sikuwa nimeelewa my assignment, sikuwa nimeelewa uzito na kiwango ya potential niliyokuwa nayo, mpaka siku moja Mungu akanitumia nabii anaitwa Reverend Stephen Moreithi. Ni rafiki ya mama sana. Na kwa mkutano ule mtu wa Mungu akasimama akasema, Pastor Marimbe simama. Mungu anasema amekuita kwa mwito mkubwa sana. Na umekuwa ujiamini au ujielewi kiwango ya potential yako. Praise the Lord. And that time I was thinking I'm just a local church pastor. Sikuwa hata nafikiria kama ninaweza kuwa area leader. Sikuwa naweza kama naona kama naweza kuwa sub-regional overseer. Leave alone about kuwa bishop. Haikuwa katika mawazo yangu. Kwa sababu maybe nilikuwa najiona kwa sababu zangu na kwa mazingira yangu na background yangu, I disqualified myself. Angalia mtu mwambie Mungu anaita mtu na anadhibitisha. Angalia mtu mwambie yeye ndiye anakuita na anakudhibitisha. Oh, haleluya. Angalia mtu mwambie ninaenda mbali, ninaenda mbali. Gusa mtu mwambie unaenda mbali. Tabiria yeye, mwambie unaenda mbali. Oh, sema haleluya. Na wakati ule mtu wa Mungu alipokuwa anatoa ule unabii, dada moja anaitwa Christine alikuwa anaandika. Alikuwa anaandika hiyo unabii. Please General Secretary, usisomee hii. Ilikuwa ni Oktoba lini? Maana leo kuna mtu hapo Mungu atakupea direction ya mwito wako. Inasema nini?
October 1st October 206.
1st October 2 6.
06. Prophetic word for Pastor Lemarimbe of Redeemed Gospel Church.
Yes.
You are my anointed.
Nimepakwa.
You wonder, is it really God who called me? I have called you for multiplication. You
Nimekuita kwa kuongezeka.
will increase in all dimensions.
Utaongezeka kwa hali zote
As you are faithful,
utakapokuwa mwaminifu kunitumikia.
serve me, you will see great things in Samburu because of the anointing.
Utaona mambo makuu kwa sababu ya mafuta.
Do not despise yourself.
Usijidharau.
It is not your CV,
Sio masomo yako,
certificates
sheti zako
that will take you, but my grace will take you.
itakupeleka, lakini neema yangu itakupeleka.
That says the Lord.
Bwana asema.
By Pastor Mureithi, Nairobi.
Angalia mtu mwambie, pokea unabii leo yako kwa jina la Yesu. Inua mikono yako sema, sitakufa kwa jina la Yesu, bali nitaishi nisimulie matendo ya Mungu. Sema kwa jina la Yesu, mwito wangu ni ya mataifa. Sema leo hii ninapokea upako ya kuvunja miamba, ya kuharibu madhabahu, kila roho ya kizuizi. Sema katika jina la Yesu, 2024 haitanizuia. Pokeeni uwezo wa Bwana kwa jina la Bwana. Pokeeni roho ya mamlaka.
Jina la Yesu.
Wacha kujiona mtu duni. Wacha kujiona mtu ambaye ni wa kawaida. Maybe those years, hizo miaka ningeambiwa nitakuwa vile nilivyo sasa, haiwezekani. Nilikuwa na sababu zote ya kuwa chini, lakini neema, mafuta ilikuwa na sababu yote ya kuniinua. Oh, kama unaamini sema haleluya. Wanadamu walikuwa na sababu ya kunishusha, lakini neema na mafuta ina sababu ya kunipeleka juu. Pokeeni mafuta katika jina la Yesu. Don't ever despise yourself. Ninaomba katika jina la Yesu, kila mmoja wenu kwa maeneo mahali huko, anza kuwa tayari, maana jina lako litatamba kila mahali. Nasema jina lako litasambaa kila mahali, litaenda kuachilia neema juu ya maisha yako. Watu ambao wamekuzoea vile wamekuzoea watashangaa vile utatokezea.
Jina la Yesu Kristo.
Amen. Uliza mtu mwambie, naamini umeitwa. Na maana naamini umeitwa, wewe unajiamini umeitwa? Mathayo 25 verse 14. Nisomee please kwa haraka. Share Lady Marlan pale au Pastor Mashari please. Matthew chapter number 25 and verses 4. Soma baba kwa haraka. Mashari soma.
Tena ufalme wa mbinguni ni kama mtu aliyetaka kusafiri,
Tena ufalme wa mbinguni ni kama mtu aliyetaka kusafiri,
naye akawaita watumishi wake
naye akawaita watumishi wake
na kuweka mali yake kwenye uangalizi wao.
na kuweka mali yake kwenye uangalizi wao.
Mmoja akampa talanta 5,
Mmoja akampa talanta 5,
mwingine talanta 2, na mwingine talanta 1.
mwingine talanta 2. Angalia mtu mwambie, hata kama una 5 uko na moja. Hauwezi kosa kitu.
Maandiko inasema ni mfano ya mtu aliyesafiri kwenda nchi ya mbali, na akaita watumwa wake, akawagawia talanta. Moja akapewa 5, moja akapewa 2, na moja akapewa 1. Endelea.
Kila mmoja alipewa kwa kadiri ya uwezo wake.
Kila moja alipewa kwa kadri ya uwezo wake. Angalia mtu mwambie neema inapewanwa kulingana na uwezo. Praise the Lord. Kulingana na nini? Pastor Paul, kumbe umeingia. Praise the Lord. Neema inapeanwa kulingana na uwezo. Lakini utakapoaminika hata kama ni hiyo moja, there's room for expansion. Paulo akamwambia Timotheo, mwanangu Timotheo, usiache kuchochea karama uliyepokea siku ile nilikuwekelea mikono. Kuchochea maana yake ni ya kwamba kufanyisha kazi, na kazi ndio inaleta what we call multiplication. The reason why wanabiashara wanafanya biashara ni kwa sababu ya kuongeza mapato yake. Angalia mtu mwambie, lakini ukidespise. Angalia mtu mwambie, ukipuuza kile ambacho uko nacho, you will remain there. Na unajua ni nini itakupata? Utapatwa na roho ya jealousy, roho ya wivu. Na wakati wivu ina take place, automatically unaingia kwa category ya watu tunawaita wachawi. Maana utakuwa unaona Pastor Meli anaendelea, badala ucelebrate na yeye unaingiwa na kinyongo, kwa nini anaendelea? Biblia yangu inasema, je, umemuona mtu mwenye bidii kwa kazi zake? Biblia inasema hawezi kukaa na watu ambaye hana cheo. Kwa wewe huwezi kuwa Pastor Msembe na utarajie kuwa na juu. Huwezi, I guarantee you. Angalia mtu mwambie, kati ya vitu utaacha mwaka hii ni uzembe na kulalamika. Na wewe ongelesha mtu mwambie, vitu utaacha mwaka hii. Kama utaweza kwenda to the next level, lazima uache uzembe na uache kulalamika. Lazima uelekee kwa kile umeitiwa. Maandiko yanasema akapea mwingine 5, akapea mwingine 2, akapea mwingine 1. Biblia inasema kwa kadri ya uwezo. Kwa kadri ya nini? Lakini wote wakapewa equal platform ya kufanya biashara. Wote watatu. Amen. Wote watatu. Haujawahi ona biashara, mwanabiashara anaanza kwa kuuza makaa au kuuza whatever, mboga, na anatokezea from there mpaka anakuwa multimillionaire. Haujawahi ona, haujawahi sikia? Mtu anaanza kwa uchache, na katika hiyo uchache akagrow mpaka akakuwa tajiri, mtu mwenye hadhi, mtu mwenye sifa. Kwa sababu gani? Amekuwa faithful, ameconcentrate, amechochea kile ako nacho, amejiamini. Finally mnamuona kule. Amen. Alafu unapata mtu mwingine anasema mimi siinuki maana hakuna mtu ananisukuma. Angalia mtu mwambie ulisukuma zamani na Mungu bwana. Wewe ongelesha mtu mwambie ulisukuma zamani na Mungu na. Siku ile Mungu alikuita, hiyo ndio siku alikuidhinisha akasema unatosha. Oh, nataka niwe na watu wa kusema kwamba nimetosha, nimetosha. Bwana mnaongea ni kama hamuamini. Nimetosha. Paulo akamwambia Timotheo, mwanangu Timotheo, usikubali mtu audharau ujana wako, bali jionyeshe kuwa mhubiri aliyekubalika asiyekuwa na lawama. Jionyeshe. Amen. Maisha yangu yote I have never despised myself. Sijawahi kubali yoyote aniweke chini, saa ile Bwana ameniweka juu. Angalia mtu mwambie usifikirie kwamba utainama ati ndio atakuhurumia. Kiwango ya, hebu niwaambieni wapendwa, wakati mtu anakuhurumia anakupea shilingi 50.
Na wakati mtu anakubariki anakupeanga ngiri. Mumeelewa kile nimesema? Mtu akikuhurumia anakupea nini? Lakini akikubariki anakuchota. Angalia mtu mwambie anakuchotanga. Na anakuchota maana anakudhamini. Kwa hivyo usiiname sana ati ndio akuhurumie. Kile watafanya watakuteremsha vizuri sana. Angalia mtu mwambie haujachelewa kutokezea. Au kama niko na mtu wa kuamini asema haleluya. Kama unaamini unatosema natokezea kwa jina la Yesu. Wakapewa talanta wote watatu kwa kadri ya uwezo. Sema uwezo. Lakini platform ni moja, enendeni mfanye biashara. Amen. Kila walipewa mnaita capital. Si capital? Lakini skills ni wewe uta apply. Angalia mtu mwambie skills ni wewe ndio utatafuta. Kwa sababu mtu mwambie lazima utafute skills ya kazi. Maarifa, thank you. Lazima utafute maarifa. That's why kila pastor aliye na maono, you must have proper calendar for your own local church. Unaleta watumishi wa Bwana kulingana na karama. Unakuwa generous, maana mhubiri mchoyo huwezi leta watu wa Mungu, na hiyo kanisa yako itakuwa dormant sana. Unapanga revival, unapanga crusade, unapanga seminar, unapanga kile na kile, kwa sababu uko na objective, una malengo. Ni nini nataka nifanye? Unatafuta mnaita fertilizer ya hii, unatafuta mbegu ya hii, unatafuta hii. Hata siku hizi hata nyanya nimesikia siku hizi sijui inawekwa nini tena eti ikue kubwa. Angalia mtu mwambie si upige hiyo huduma yako dawa inone bwana. Tayari umepewa ni capital au mna nini? Capital. Tayari uko nayo. Hiyo calling ambayo Mungu amekupea ndio inabeba utajiri yoyote unataka. Lakini lazima wewe mwenyewe uwe creative. Hebu niwaambieni hivi, usipoamka kudemonstrate kile uko nayo, others men ministry itakudiscourage. Maana utakuwa unauliza ya kwamba huyu anaendelea, yako ni kama imekwama. Angalia mtu mwambie kwa nini imekwama na umeitwa. Maybe hujawahi jiamini. Praise the Lord. Mtu aliyeitwa haijalishi ataanza wapi. Haijalishi ataanza wapi. Mimi na huyu mama tukianza kanisa letu la Maralal, tulianza kwa chumba kidogo, ilikuwa 10 by 10. Sadaka ya kwanza ilikuwa ni pesa ngapi mama? Shilingi 14. Nilitoa shilingi 5, akatoa shilingi 5, mama akatoa 2, Elisa akatoa 2, tukaweka kwa mkebe nyeusi ya dawa iko pale. Nilikuwa na maono. Nikakaa miezi 3 bila mshirika, ni mimi na mama. Na hakuna kitu ngumu kama kuhubiria mke na watoto kila wakati na hata kuna mtu anasema amen. Situ. Kile nilikuwa pale. Mimi ndo nilikuwa naimba. Ninahubiri, maana mama sio mzuri sana kwa kuimba, lakini yeye alikuwa ndio anacheza keyboard. Keyboard ilikuwa ni nini mami? Darama. Metingai na jana, metingai na jonga yai. Kuna Mungu kama huyu. Nikimaliza ibada by saa 5:30 saa 6, mdomo ilikuwa imekauka na hata hakuna mtu akunipea maji. Lakini nilikuwa najua one day nitapata maji. Tukatoka kwa hiyo room tukakuja saa kuu ya video. Wale wa Maralal mnaelewa saa kuu. Tulikuwa nakomboa kutoka saa 2 mpaka saa 6. Ilikuwa 250. Usiku kucha wanaume wamekesha pale wakikula miraa wakiona video. Nilikuwa nafagia mami hizo viti, na wakati mwingine nilikuwa nakutana na damu ya watu imejaa kwa viti. Msiniulize ni damu imetoka wapi, hata mimi sijui nakuta hapo. Lakini nilikuwa nafagia ndio niweze kufanya ibada.
Locality mahali nilikuweko. Nikachochea. Tukatoka pale tukaenda Buffalo Hall. Nikapata msichana mmoja aliyeokoka. Kwani wa msichana wa mtaa akanilipia hiyo hall miezi mbili, akalipa 3,000 3,000, maana hiyo nimeongezeka. Kuongeza, ukisikia nimepata mtu akulipa 3,000 ni kuongezeka, nimeongezeka wewe. Tukaendelea. Kutoka hapo mwana mwingine from nowhere akakuja akalipa double, nikatolewa. Nilipotolewa kwani maono ilikufia hapo. Nikaenda nikatafuta uwanja, nilikuwa nalipa 1,200 na sina material. Nilikuwa naenda kwa maduka ya watu kuomba magunia. Sasa hapo ndio mlipuko yangu ilianza. Angalia mtu mwambie mlipuko ndio imeanzia hapo. Because God advertised me. Mungu akanitangaza. Because nikitembea kwa watu, watu wanaulizana, mnajua ile pastor ya kanisa ya magunia? Ndio huyu. Hebu keti hapa. Mungu akaniadvertise. Kwa unyonge Mungu akanitangaza. Angalia mtu mwambie wacha kukwama mahali pamoja. Ukiona wanakufungia hii mlango, fungua ingine. Oh, kama niko na watu wajasiri wasema haleluya. Nasema don't ever die. Usikufe katikati ya safari ya kuelekea kwenye destiny yako. Tulikuwa na huyu. Wewe nilikuwa na Saku. Tukaenda Buffalo. Ndiye alikuwa anapanga harusi. Na tukafukuzwa Saku huyu. Uishi milele. Akasema ni sasa ni harusi au ni kujenga kanisa. Alileta shilingi ilikuwa ni shilingi ngapi? 25,700 ya kupanga harusi. Tukasema harusi ivunjike. Mimi sijaona mtu kama huyo. Huyu, wewe ni moto kubwa. Harusi ivunjike, tujenge kanisa. Sasa hii ndio pesa ya kununua post, hiyo ndio pesa ya kununua karatasi yellow ile inakaa shandarua. Angalia mtu mwambie, ukikuwa aggressive kwa mwito wako, watavunja harusi, walete pesa ya harusi bwana tujenge kanisa. Oh, sema haleluya. Sema kwa jina la Yesu. Sema miaka chache ijayo nitaonekana kimataifa. Raise your voice, raise your faith, raise your vision. Angalia mahali unapaswa kwenda. 5 years, 10 years from now, utakuwa wapi? 5 years, 10 years from now, utakuwa wapi? Unastahili ujiite mkutano kama mtu aliyeitwa. Utakuwa wapi? Ini ndio najibu. Mnaelewa kile nasema? Mungu kwanza nesa. Pastor Peter, utakuwa wapi? Hiyo ni swali unastahili kujiuliza. Amen. Unajua this great man na mama hawa wanakuja kwa ofisi yangu ya apostolic. Ndio unasikia hawa ninawaita wazazi. Hawa wanakaa hapa. Wanaruhusa kuniambia wewe baba enda pole pole hapa. Hawa kazi yao wanastahili kuwa wako nyuma yangu kunipulizia moto nisonge mbele. Na mimi nakupulizia wewe. Kalia mtu mwambie wacha kuzeeka kabla hujafanya kitu wewe. Lazima uwe serious. You must demonstrate something in your life. Oh glory. Tulikuwa na mke wa Reverend. Wapi Rebecca? Ako hapo ndio. Kwa na yeye. Kwa makanisa ya magunia. Pasta maskini, pasta ya kanisa ya magunia. Angalia mtu namwambia mtu na ni kweli. Ni kweli, sio kubandika na sio kuharibia jina. It is true. Amen. Lakini nilijikubali. Na katika hiyo hali nilikuwa napambana tu hapo Marla. Nikifikiri tu mimi ni local church pastor. Kumbe Mungu ananiona international leader.
Amen. Hallelujah.
Ninawaambia kama mtu wa Mungu, kile imeonekana saa hii ni kwa ni robo.
Three quarter bado. Na mimi sitakufia jangwani. Ah, bana wewe. Three quarter bado, three quarter. Ile imeonekana ni robo. Angalia mtu mwambie umeitwa tafadhali, hata vile ninakuona tu. Angalia mtu mwambie hata vile tu nimekuona tu umeitwa. That's why you are here. Ndio sababu uko hapa. Praise the Lord. And I was very faithful. Mke wangu anajua. Ningeitwa na baba yangu Bishop Senge. Hakuna siku niliwahi kosa kwenda. Ndio huyu anakaa. Angeniita hata niambie jioni, Simon kesho nataka kuniona. Maana hakukuwa na mjadala mingi. Ati tafadhali kama utapatikana si ukuje maana kuhitaji. Hiyo mzee angechukua simu hivyo akasema Simon nataka nikuone kesho. Nakata simu. Ni wewe ndio utajua vile utakuja. Hakukuwa na mjadala. Maana hata kwanza to me kuwa invited by that great man, it was a golden opportunity. Haikuwa ni kitu ya kubahatisha. Ilikuwa ni golden opportunity. Niende tu nisikie mzee. Na unaenda hata sasa ya kuongeleshi, huyu anajua style yake. Hata sasa hivi unaenda na hata kuongeleshi. Ero ina barua? Okay, sawa. Sasa unakaa tena kungojea. Na hawezi sahau. Atashinda tena shughuli zake, hata anatoka tu anakwambia, okay, sawa. Anaingia gari yake anakuacha. Unaachwa hapo kwa compound hang hang. Ni wewe ndio utajua kama utaenda utaomba. Na sasa hujui utarudi saa ngapi. So unakuwa unafungwa hapo, unakaa kungojea. Na sasa ile atakuja kufanya ibada zake na ingia ofisi. Kunywa chai yake akaya malize ibada zake. Maybe utaitwa saa 8 ya usiku. Saa 8 ya saa ngapi? Saa 8 ya usiku ndiye anasema hebu niiteni Simon hapo. Sasa hapo ndiye atakuja kwa kuambia kile alikuwa anataka kukuambia. Saa 8, angalia mtu mwambie saa 8 ya usiku. Unajua watu wanataka upako sometimes na wako tayari kulipia gharama. Saa 8 ya usiku. Ndio anakuambia hiyo nilikuwa nafikiria nitakuja Marla. What? Ati nitakuja Marla. Unasikia kama utapiga somersault kwa ofisi. Somersault, I'm telling you. Unasikia very excited. Au unataka twende? Kuna mission nataka twende. Game shot. Sasa hata saa nyingine ninawapembeleza hapa, wapendwa mkuje. Angalia kama utapatikana. Angalia mtu mwambie utakuwa utaamua kama utapatikana ama utapatikana. We must be serious. Chochea. Gusa mtu mwambie chochea. Oh, touch your neighbor mwambie chochea. Chochea kile kiko ndani yako. Lazima ujiamini umeitwa. Kama umeamini umeitwa, sema nimeitwa na Bwana. Katika jina la Yesu. Ninaachilia neema ndani ya maisha yako. Ninaachilia moto wa Roho wa Bwana. Pokeeni kwa jina la Yesu. We must raise mighty in this ministry. Amen. Lazima tusababishe kitu in our generation. You must, lazima ukatae kuwa discouraged. Lazima ukatae kuwa discouraged. I refuse to be discouraged. Katika jina la Yesu. Isaka alichukua kisima ya kwanza, akachukua ya pili, akachukua ya tatu, mpaka maadui wakavunjika moyo. Walipomtoroka maana avunjika moyo, alirudi kuchimbua zote, maji ikatiririka. Angalia mtu mwambie chimba mpaka itoke. Wewe gusa mtu mwambie chimba mpaka itoke. Chimba mpaka itoke. Maandiko yanasema akapewa mwingine ngapi? 5. Akampa mwingine 2, akampa mwingine 1 kwa kadri ya uwezo. Ujumbe, nendeni mfanye biashara. Platform the same. Enda uchochee kile umepewa, enda ufanyishe kazi, enda usalishi. Endelea Macharia. Endelea. Usisome. Nani anasoma hapa? Iko hapa kwa screen. We, angalia hapa.
Mmoja
Moja.
Mmoja akampa talanta 5,
Mmoja akampa 5.
mwingine talanta 2 na mwingine talanta 1, kila mmoja akipewa kulingana na kadri ya uwezo wake. Kisha yeye akasafiri.
Kisha yeye akasafiri.
Yule aliyepewa talanta 5 akaenda mara moja akafanya nazo biashara,
Akaenda mara moja. Sema mara moja. Mara moja msema ni Pastor Mary? Haraka, upesi. Hakupotesha tena nafasi. Aliendea. Reverend David, unakumbuka wakati tulipo launch tuliregister our ministry 2012 June tarehe 20 Julai tuka launch. Tukaachilia dafu litura 2. Ujumbe usitembee. Hatukungoja tena. Tukaingia kwa kazi. Angalia mtu mwambie ukaingia kwa kazi. Kwani mwanamke akitungwa mimba si mtoto anaanza kumea? Wewe, angalia mtu mwambie washa kwa ngiyengo leo. Ngiyengo leo ni yule mtoto ambaye yani mwanamke ako na mimba anaitwa haionekani. Huyo aliyepewa 5 alienda mara moja, sema mara moja. Mara moja. Akaanza kufanya kazi, endelea.
akapata talanta nyingine 5 zaidi.
Akapata talanta zingine 5 zaidi.
Yule aliyepewa talanta 2
Yule aliyepewa talanta 2
akafanya vivyo hivyo,
akafanya hivyo hivyo kama mwenzake.
akapata nyingine 2 zaidi.
Akapata nyingine 2. Hiyo ni kuongezeka au sio kuongezeka? Kuongezeka.
Lakini yule mtumishi aliyekuwa amepokea talanta 1
Lakini yule mtumishi aliyepewa talanta, yule nani? Yule nani? Yule nani? Kwa hivyo ni mtumishi. Angalia mtu mwambie ni mtumishi kama wewe. Kwa hivyo ni mtumishi. Hajateremshwa, sio mtumishi, ni mtumishi. Akafanya nini?
alikwenda akachimba shimo
Akakwenda akachimba shimo na ashindwe katika jina la Yesu.
ardhini
Akaenda akachimba shimo na akafanya nini?
na kuificha ile fedha ya bwana wake.
Na kuifisha ile fedha ya bwana wake.
Baada ya muda mrefu,
Baada ya muda mrefu,
yule bwana wa wale watumishi
yule bwana ya wale watumishi akarudi na kufanya hesabu nao.
akarudi na kufanya hesabu nao. Yule mtumishi aliyepokea talanta 5 akaja.
Angalia mtu mwambie Bwana Yesu anarudi. Na kila mtu hapa ataitwa. Wewe atafanya nini? Atatoa hesabu. Nilikuweka Narok, kazi ya Narok iko wapi? Nilikuweka Uasin Gishu, kazi ya Uasin Gishu iko wapi? Nilikuweka Laikipia, kazi ya Laikipia iko wapi? Nilikuweka Kenya, kazi ya Kenya iko wapi? Niliwaambia miaka nyingi, miaka zote, kaunti yangu inaitwa Kenya. Angalia mtu mwambie kaunti ya huyu mzee inaitwa Kenya. Inaitwa nini? Kenya. Ndio unaona ninaamini Bwana. In 47 counties of this country, we must raise one. Nasema one. In every county. Amen. Mnanielewa? Na niko na hiyo capacity. Niko na hiyo anointing. Hata Mandera nimeanza sasa kuweka kabilo. Si tuko na one of our deacons here anafanya Mandera. Vijana ananiambia baba, sasa nataka till around by May, June, nataka uje kunywa chai Mandera. Ati kuja kunywa chai Mandera. Na unajua ni nini ninalipiwa? Ni ndege, niende nikunywe chai. Angalia mtu mwambie hiyo ni anointing peke yake ndio inafanya hiyo kazi. Wewe hata upate mtu akukwambia atakuja kunywa kahawa hapa. Kwa hiyo hoteli inaitwa Amuka, Amuka twende. Maana hata hakuna kitu na demonstrate. Ile Sunday nyingine alikuwa kwa bibi yake tu aliingia kwa ofisi kuangalia, akasema hapana, hapana, hapana. Hii ofisi ya bishop lazima nifanyie kazi. One person. Wewe endelea tu kushika hii anointing. Utakauka. Na uwezi sema kuna mtu ananizuia hapa. Maana kwa hii huduma we try our level best to motivate everybody. Amen. Kariri hii amen. Hata Saa hii ninahisi mimi ni jiko ninawaka, nataka watu wapokee moto. Watu wapashwe moto kwa jina la Yesu. Praise the Lord.
Amen.
Mwingine unakaa mpaka unasikia ati umeboeka, umevunjika moyo maana bishop hajakupigia simu. Mwambie mwenzako hata kupigia simu. By the way, hata kwanza mimi sio mfano wa simu. Huyu tangu nije Nyeri 2013 sijawahi mpigia simu kumwambia kwamba panga hivi panga hivi, hapana, si ajipange. Na amejipanga mpaka akatoboa. Macharia ile mwaka yote niliwaambia wala Sunday, last Sunday here kwamba last year sijakuwa kwa hii kanisa almost all year, na nilikusudia tu kuhepa. Angalia mtu mwambie alikusudia kuhepa, waue kazi. Na unakumbuka hiyo Sunday moja, it was February, niliwaita kwa ofisi, nikawa nimeshora arrow inasimama hivi, nikaweka hapa Macharia. Unakumbuka? Niliwaandika wanaume 12 wakiwa na wanawake 12. Nikasema sasa ring leader ni Macharia huyu. Huyu ako hapa, huyu ako hapa, huyu ako hapa. Ndio hiyo kazi. Mimi nataka kwenda mahali. Na nikaenda. Na sipigi simu, ibada ilikuwaje? Hata siulizi sadaka. Ninatumiwa sadaka baadaye nikule. Sema amen.
Amen.
Imeendelea au imeanguka? Nasema imeendelea, imeanguka.
Imeendelea.
Imeendelea. Na simpigii simu. Kwani hiyo matiti ni nimekunyonyesha miaka yote? Mpaka nangoja tena uniume matiti ndio nikugonge? Hapana wewe, angalia mtu mwambie inuka wewe. Gusa mtu mwambie pokea neema kwa jina la Yesu. Kila mmoja sema mwaka hii nitawaka kwa jina la Bwana. Ninaomba kwa hiyo senta na hiyo town mahali huko, ongezeka kwa jina la Bwana. Panuka. Panuka. Angalia mtu mwambie panuka.
Panuka.
Praise the Lord.
Amen.
Sasa hivi mikakati yangu yote nataka nigonge Nyahururu. Mimi Nyahururu. Nataka niwe pastor, senior pastor ya mabranches 5. Mara, Nyeri, Nyahururu, Gil, no, not Gilgil, Nyandarua, pale Olkalou. Amen.
Amen.
Alafu sasa niondoke pole pole. Niende sasa niwe senior pastor ya kanisa ya Jesus Healing Sanctuary National.
Amen.
Angalia mtu mwambie ni wewe ndio unameishwa pembe. Yeye ndio tumulota imungu. Angalia mtu mwambie wewe ndio unameishwa pembe. Unasikia Christmas? Nasema nimesema hivi, Mungu anapeana capital. Anapeana nini?
Capital.
Sasa hiyo ni mwito. Lakini skills. Reverend. Nini? Skills. It's up to you. Pale Rumuruti na Laikipia County. It's up to you. Uamke sasa utafute skills, mbinu ambaye ya kukamata hiyo. Unaelewa hiyo? Hawa watu hawajapewa mbinu. Hawa watu wamepewa talanta. Wakaambiwa endeni mfanye biashara. It's up to you now to apply your skills. Wewe tumia mbinu zako kuhakikisha umefanikisha kile unapaswa kufanya. Unanielewa? Unanielewa? Sasa mimi niko na kazi kubwa. Pastor James, kazi yangu tayari niko na capital ya Jesus Healing Sanctuary Ministry in Kenya. Nimepewa hiyo. But now lazima ni apply skills. Ndio unaona kwamba last year, kama huna habari, sema last year. Ndio tuliweza kulaunch nini? Wewe tulilaunch nini wewe ambao ndio kiongozi? Neema Women? Reverend hapa. Neema Women? Unaelewa hiyo? Karibu mtu wa Mungu. Kisii mbali.
Mahali ninaelekea. Mahali ninafanya nini? Wewe, mahali ninafanya nini? Tunaanza kuimarisha vitengo. Unaita vitengo? Tayari Neema Women Council tumesha dedicate na tayari iko na ofisi. It's up to Pastor Grace and mama na timu yake waendelesha au muue. Mtaulizwa na Mungu. Maana tayari tumeestablish the office. Pastor Grace, angalia. Sisi tumeestablish. Iko na certificate iko pale. Ziko na picha zenu, sipoteshangi, siko kwa album saa hii. Tayari sasa niko kwa karakana, kwa kitchen ya kutengeneza mbinu ya kuestablish Men of Zion department. Hiyo ni kupanuka, hiyo ni kuimarisha pillars of the ministry. Alafu wewe unaweza kuniambia mimi napambana na kitu ya kitaifa, na wewe unashindwa kupambana na local church. Local church. I'm raising regional overseers. Then miaka chache ijayo I'm going to establish regional bishops. That's my work. Tayari niko na hiyo potential. Tayari I have that grace. Tayari I have that mantle. Na wewe unaweza hatunakaa kwa kona pale unalalamika. Angalia mtu mwambie hiyo mapepo nimekutoa. Msaidie mwambie mtu nimekukomboa leo. Katika jina la Yesu. Unaweza shindwaje na kakorido moja ya pale inaitwa nini hapo? Ikonge. Leo ninaachilia roho ya nguvu katika jina la Yesu. Mtakaporejea leo katika maeneo ya Jerusalem yenu, pokeeni mamlaka kwa jina la Bwana. Hata kama last year ulifail, Januari umefail, this coming Sunday enda ukiwa powerful. Kama hujawahi ombea watu kukemea homa, ambieni leo nitawapa. Haleluya. Jijase, angalia mtu mwambie jijase. Wewe gusa mtu mwambie jijase. Kama hujawahi itisha otako, hujawahi itisha watu kwa madhabahu yako, waambie leo niko na upako ya kupenyesha watu kila mahali. Amen. Last Sunday pale Maralal, maana nilikuwa Maralal. Nilikuwa Maralal, nilikuwa wapi? Nilipomaliza kuhubiri nikateremka chini nikamwambia Pastor Mary kuja peana Holy Communion. Alikuwa wamepanga meza ya Bwana kila kitu. Nikaiombea tu. Hata nilikuombea mlipanga. Niliombea kwa ofisi nikaacha. Wakaileta kwa panga pale. Alafu sasa nilipomaliza kuhubiri nikateremka nikamwambia panda kwa madhabahu pastor tupe Holy Communion. Akasoma kaandiko ilikuwa powerful. Akatupeleka vizuri, akatupeleka vizuri, lakini mahali alianguka mtihani kidogo, alianza kutaka kukunywa kikombe kabla ya mkate. Nikamwambia, sio hivyo, tunaanza na mkate. Nafikiri hawezi rudia hiyo mistake tena. Kwani hata mpaka meza ya Bwana ninapeana ukiwa? Angalia mtu mwambie mara ya mwisho ulipea kanisa yako Holy Communion ni lini? Ongelesha mtu mwambie ni lini? Hata kama uko na mshirika moja, enda umwambie Jumapili ijayo ninawapea meza ya Bwana. Na hiyo Jumapili make sure umevaa kola. Si kama mnanielewa. Watu wako umewahubiria, watu wameokoka na hujawahi batiza watu. Na uko na hiyo neema. Angalia mtu mwambie, si ujikubali umeitwa bwana. Ongelesha mtu mwambie, si ujikubali umeitwa. Jikubali tu umeitwa. Jikubali tu umeitwa. Maana usipojikubali utanisumbua wewe. Utanisumbua. Utasema kwamba bishop hata hapendi watu. Hata anikumbuki, hata anipigii simu. Reverend, unajua mimi sijawahi kupigia simu tangu utungie mwaka hii. Tumeongea kweli?
Wewe tumeongea kweli? Wewe ni vile tu nakupitianga kwa barabara. Wewe tumeongea kweli? And these are my generals. Si aje kwani lakini hasiwezi amka asubuhi. My wife ni mshuhuda kama sijawataja kwa majina. Baba, kumbuka Nyaribo kule Kisii. Kumbuka jamaa yangu ya kule Kitale. Kule Wekesa. Na wataja wote kwa majina. Reverend Ayu, Pastor Grace, Mungu wakumbuke. Brother Pastor Macharia, Bwana wakumbuke. Angalia mtu mwambie sasa nitumie hiyo bundle zote ya kiroho alafu nikuje tena nitumie pesa na hata hujatuma hata credit. Ai wewe wacha. Angalia mtu mwambie utajikubali. Utajikubali. Na hiyo mji mahali unahudumia iki breakthrough, the first person atakaye celebrate na kukula matunda ni nani? Mimi nauliza ni nani?
Ni mimi.
Eh? Ni wewe, sio wewe? Ni mimi. Ni wewe. Breakthrough hapa. Matunda yake ni nani anakula? Si pastor. Sasa ukishindwa kuchimba kisima, tafadhali, na umepewa tools zote za kiroho na ya serikali. Wewe hakuna siku unalala unafikiria kwamba chief atakusumbua au serikali itakusumbua kwa document. The general secretary is there. Ana make sure kwamba returns iko kwa ofisi, kila kitu kiko straight. Sasa hii amepanga mikakati kila regional overseer awe na document ya kufunga harusi. Maana sisi choma gari mafuta hapa mpaka kuja Kisii kufunga harusi. Ah, bana, hiyo ni level kidogo sana. Hiyo ni level kidogo sana. Ordination ndio nitakuja kumwagia watumishi wa Mungu mafuta. Na itafika mahali regional overseers wana ordain their own leaders. Tuko pamoja au tumekosana? Mimi ninaomba muendelee wapendwa. Mimi nasema tu ninaomba muendelee wapendwa. Naomba muendelee. Na muendelee kwa jina la Yesu. Sasa nilikuwa namwambia General Secretary, maana nina monitor hii huduma, nina monitor na nina monitor kutoka kwa overseers, pastors, nini nini, ninaangalia youth, naangalia wale wamekuwa chairlady. Sasa kuna wawili this year nitawaordain as a deaconess. Wamepita kiwango ya kuwa chairlady. Wapeane nafasi kwa wengine, hao waingie kwa kiwango ya deaconess, rulers of the ministries. Na sio ati tu wametokezea hivyo, wameketi tukawasengenya na mama. Na unajua mama yeye ni dos. Akiona ni dos maana endorse haraka. Mimi ninaweza shamka niseme kwamba huyu mtu ni wewe. Lakini mama nani wewe washa hiyo pio yako. Kwa sababu ya commitment, demonstration yao, wamedhihirisha ability, wameonyesha nguvu. Sasa mimi niko karibu kumaliza. Na hii ndio bahati yangu kubwa. General Secretary na timu yake, the General Overseers, hawa watadili sana na kitu tunaita business meeting. Sema business meeting. Lakini mimi business number one ni kukuimpact wewe. Kukuimpact wewe. Praise the Lord. Nasema praise the Lord. Angalia mtu mwambie kwa hiyo center mahali huko ugurume mara saba. Nini? Sema mara saba. Sema katika jina la Yesu. Nikitoka hapa Ikonge itanijua. Si utaje mahali wewe umetoka. Sema nikitoka hapa katika jina la Yesu, ile mji na ubiri itanijua. Wewe unangoja nani akupee nafasi? Kwa hiyo mji nangoja nani akupee mapepo hawakupei nafasi, shetani akupee nafasi, wahubiri hao hata kwa hiyo tawa na hawakupei nafasi kama huna habari. They don't give you a chance. It's up to you to fight. Wewe unafikiri ni nani atakupea nafasi? Kila mhubiri kwa kila kona yake anasema Bwana nipe hii mji katika jina la Yesu. Mimi nimekuwa na shida na wahubiri ile mji nimetoka kwa sababu si moja tu. Wanasema hii mtu hii ni mashashari. Huyu mtu barubaru hii.
Hii mtu ni kisirani. Nikawaambia vile wanasema hivyo ndio naongeza voltage. Voltage, nasema voltage.
Amen.
Maana mimi siwezi sikwa nikiwa hai. Hapana. Amen.
Amen.
Mnanielewa kile ninasema? Angalia mtu mwambie wewe endelea tu ngoja upewe nafasi. Utangoja mpaka Yesu arudi.
Ngoja mpaka Yesu arudi.
Fight! Chochea! Gusa mtu mwambie chochea kile kiko ndani yako. Chochea, chochea. I love my spiritual father. Alituita siku moja akatuambia Mungu ameniambia, alituandalia hiyo siku kwanza, alituandalia vizuri maana alikuwa anafuta wengine kazi anaji. Akatuambia ninataka niwatume kwa maombi ya wiki ngapi? Muende muombe Mungu. Kila mhubiri aende aulize Mungu kama amekuita. Tukarudi. Baba na karne Yesu, hiyo mboto sadi yake, oi Bwana umeniita, oi Bwana, oi nionesha Baba. Na huyo siku hiyo mzee alitokezea kwa mkutano macho ikiwa red kama hiki kitambaa. Alipokuja tu akasema mjambo watumishi wa Bwana, Bwana asifiwe. Alisoma tukaandikwa kwa dakika kidogo. Akasema basi ninawafungua muende muulize Mungu kama amekuita na tunakutana tarehe hii. Mungu awabariki sana. Ngoje mkule kila mtu arudi. Na akarudi kwa ofisi. We hauja kile ni nini unaenda kuomba nini, ni wewe uende uombe kama umeitwa. Tukaenda. Tukarudi baada ya wiki 3. Tukakaa mfuringo hivi. Akakuja akaketi hapa. Mimi nilikuwa nakumbuka nakaa upande hii. Akasema wewe Simon, anza na wewe. Umeitwa? Nikasema ndio. Na uongezi kitu kingine ati nimesikia ikaenda, ati sauti imeninongonezea. Nimeitwa. Wewe nimeitwa. Na kuna secretary alikuwa anaandika. Ndugu alikuwa anaitwa Tau. Unakumbuka Tau? Tau aliresign hiyo siku. Alisema mimi sijaitwa. Waliresign watatu. Waliresign wangapi? Watatu. Wakati wapendwa, kusema ukweli wa Mungu, Pastor Grace anawaasa waambia, nilikuwa nimekonda kama shindano. Hii mfupa ilikuwa inakaa nje. Wakati hiyo tu ndio dada yangu mmoja hapo pale mbeleni alisema, aliambia mama yangu tuombee Simon ako na ukimwi. Na mimi sina ukimwi. Nakukonda tu. Alipomaliza akasema wale ambao mume resign, andikeni barua pale resignation letter, ume resign. Wale ambaye umesema umeitwa, ripoti yenu iko hapa. Kuanzia leo muende muelekee huyo mtu aliyewaita. Mimi tu ni supervisor wenu. We tukaingia kwa kazi. Tangarna. Tangarna itulie. Ninaendelea siendelee? Nasema ninaendelea siendelee? Man, it was a good advice. Alituelekeza. Nikaenda hapo. Ule baba alikufa akiwa anajivunia wiki jana, sema kijana yangu Marimbe. Kijana yangu ule Msamburu. Oh my Jesus. I love that man. Alikufa miaka 10 na kitu iliyopita, lakini anaongeanga kama ako hai. Maana maneno yake yako hai. Biblia inasema kuna watu waliokufa kwa Biblia, lakini bado wangali wanaongea. Huyo ni mmoja. Impartation. Amen. Kila alikuwa ananifanyia, kila mwaka alikuwa anakujanga Maralal. Na ule mzee alikuwa anafanya wazimu hiyo mji. Siku ya mwisho tulizunguka hiyo mji, sijui kama Rebecca ulikuweko. Tukazunguka saa 8 ya usiku. Watu wakiwa wamemaliza ibada wakaenda tukafanya ibada. Alikuwa amebeba kiti ya miguu 4. Unaelewa hiyo kiti? Na bendera. Akaweka katikati ya madhabahu. Na bendera. Akasema leteni thamos, endeni kwa street ya town ya Maralal, mleteni chai, mnunueni chai hata kama ni kahawa, ili kitu wanakunywa na mandazi mlete. Tukakuja kwa madhabahu. Sasa tukakula, tukakunywa chai, tukakula mikate. Anasema tayari tumepigana na tumeleta ushindi, tunakula mikate na chakula yao. Akaniketisha kwa kiti, akaniambia kaa. Akasema baba, nimemposition in the spiritual realm of Maralal. Akasimama kupeperusha bendera hivi. Naambianga wahubiri, nyinyi mnapigananga na Simon, mnaona kuna kijitu kiko hapa. Kabla hujafikia hii jitu, wachana na mimi, hakuna kitu mnafanya. Praise the Lord. Nasema praise the Lord. Pokeeni hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Tulipoanzisha kanisa la Reverend Joshua, tulianza na mama, yeye na mama na kijana anaitwa Austin. Hii barabara ya Kimana ya Loitoktok, mimi na huyu mzee anaitwa Mwaniki tuliweka alama hapa. Na hata hakuna, hata saa ingine hata hakuna pesa. Unanipea shilingi 3,000 ya kuweka gari mafuta. Na ni mzee hekima hata kwanza ndio nilikuwa naweka, maana hata wewe ni Mungu saidia. Kati hiyo kuna kitu nothing. Tunaenda, kuna siku tulienda na Mwaniki sijui kwa wapi. Kufika Murang'a, gari ikapasuka miguu yote mbili. Tulienda kwa kuomba scrap ya miguu ndio tuweze kufika. Na uzuri sirudi nyuma. Hata ikipasuka, naambia kwamba tutapanda matatu. Tukaenda. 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 Sasa we have a good ministry there.
Amen.
Praise the Lord. Na uzuri yake pia alikuwa ananialika. Amana hakuna siku niwapee siri nikimalizia. Hakuna siku nitakaa kwa hiyo ofisi. Kando na official. Nini? Official duty yangu. Nitakaa hapa nikupangie revival. Wewe mwenyewe ona hitaji. Gusa mtu mwambie tumia mbinu ya kuita revival. Utaniona hapo. Akina nitakuja. Nitahakisha voltage. Oh, nitaongeza voltage. Na vile hii kitu nasikia vile imeongezeka wewe bwana wewe. Angalia mtu mwambie take advantage ya hii kitu bwana. Praise the Lord. Tutashamsha hiyo mji. Nilikuwa Horo juzi. Nilifuta hiyo tauni mzima. Yote tauni yote nikaijaza hapo. Haijawahi fanyika mkutano kama hiyo mji ya Pastor Isabel. Amen. Praise the Lord.
Amen.
Angalia mtu mwambie sasa si umefunguliwa milango.
Umefunguliwa milango.
Umefunguliwa nini?
Milango.
Nitakufanyia mikutano. Wewe Ikonge tulifanya mkutano wa mama wa soko. Wakaleta jambo kuja kuzuia gari yangu, akasema kwamba hauendi. Hauendi. Wanaleta vitu wanapitisha kwa madirisha. Ninaletewa vyakula, matunda, tulikuwa na wewe. Matunda ya aina yote kwa crusade. Watu wanamiminika kuja. Tukimalizia wanakuja kuzingira kanisa sema hamuendi. Kaile tulikuwa na Pastor Rebecca. Hamuendi. Utaenda sasa sisi tunataka tushibe tuendelee kuota hii neema. Na nilikataa kuja, akaniambia December tunakukaribisha kwa Christmas. Watu wa soko. Mungu wa amani awabariki. Angalia mtu mwambie na kile uko nayo enda utoe mahali ulichimbia. Rudi hapo mwambie toa, enda utoe mahali ulichimbia. Enda utoe mahali ulichimbia. Enda utoe mahali ulichimbia. Enda utoe mahali ulichimbia. Enda fanya kazi. Acha kulalamika. Hapana lalamika. Don't complain. Don't mama. Chochea kile Mungu amekuweka. Amen.
Amen.
Ushindi wako ni ushindi wangu. Ukitokezea, I will celebrate together with you. I'm telling you. Reverend Josh, David, I'm so grateful. Ile kazi Mungu anakutumia wewe mtu kufanya. Juzi tu aling'ang'ana. Hata wako nisumbua kuniambia Bishop tuko wali raise 1.1 million last Saturday ya kununua uwanja. Ah, wonderful. We have sijui branches ngapi sasa? Ni tatu au nne. Small church. Tulitoka tu hapa ile jukwaa ndio nilibeba. Tukaenda tukapiga crusade. Watu wakakuja kuja. Corona ikakuja kwanza ikatufukuza. Akarudi akaanzisha. Neema iko. Na mimi niko na anointing ya breaking ground. Nikisimama ni mwaga mafuta, haki hiyo kitu itaendelea.
Amen.
Maana nafanyanga ibada ya agano, kama hamna habari hujasikia kitu kama hiyo. Nafanyanga ibada ya agano na Mungu. Mwambie Mungu as your servant, kama wakili wako. Bwana, don't disappoint me Lord. Hii kazi inuke. That's my prayer. Praise the Lord.
Amen.
Na itaendelea wapendwa. Maana mimi nina roho kubwa. Hiyo miaka yote Mzee Joseph. Sasa Jesus Healing Sanctuary tangu izaliwe Kenya. Iko na miaka ngapi jana? Reverend Daudi? 2012. 12 years. 12 years in a local church moja. Ya kung'ang'ana ku raise one local church. Lakini sasa 12 years angalia zote tuko hapa. From different part of the country. Amen. Hii kitu iko na speed anointing.
Amen.
Na tena iko na roho ya utajiri.
Amen.
Huyu ndugu anaitwa Pastor Macharia, sijui ametoka wapi ameenda pale. Alikuja hii town mami akiwa analipwa mshahara shilingi 8,000. Siku moja nikiwa nahubiri hapa, stima ikapotea. Alikimbia kwa duka akalete generator kwanza, tulinunua na generator Tiger kuchanga hiyo siku. Baada ya hiyo siku nyingine after 2 months hiyo ikakufa kwanza, hiyo nikapelekea Pastor Weko, Pastor Michael, mwambie chukua hii. Macharia alikimbia kwa duka mahali alikuwa anauza, alichukua generator 37,000. Ile sasa unatumia Marla. Akaleta. Nikaambia Mungu, huyu mtu muinue. Huyo mtu saa hii ni tajiri. Huyu Pastor Macharia huyu. Mungu amemuinua tu nikimwangalia na macho hivi. Naye kwa tithe, maana uzuri haiko hapa, kwa kulipa fungu la 10 in this church anaongoza. Tithe. Ana all business, unalala kwake. Mtu kutoka shilingi 8,000, hiyo nyumba unaishi imenisaidia 2.5 million. Unaishi ndani kwake kando na uwanja. Reverend Joshua, tulikuwa kwako nyumbani, inakaa paradise. Si tulikuwa na wewe kwake, anaendesha gari. Mimi ninaomba miaka chache ijayo hakuna mtu atakuja hapa na road 11. Mtakuwa mnakuja na magari.
Amen.
Magari ndio itakuwa igari kuna kurutu. Unaona hii maploti hii? Hii tutaivunja, maana tunanunua mauwanja ya kanisa na uwanja ya mapaki ya gari na whatever. Angalia mtu mwambie, hata kama uko na umaskini wa kwenu, tutakutoa. Tutakutoa katika jina la Yesu. Maana umaskini ni laana. Mungu awabariki sana. Mungu awatende mema katika jina la Yesu. Naomba tusimame.